Nisomee mstari wa 3, 7 na 10.
Zaburi 78, 31 na 35. Inasema hivi.
34 na 35.
34.
Na 35.
Inasema hivi. Alipowaua ndipo walipokuwa wakimtafuta.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bali babantu babana ba Israeli bakhola sileka, bakhola siyenyameno nga Wele kabarusyawo kabera ne basikale bamanya bali khane Wele aliyo.
Wakarudi kumtafuta Mungu kwa bidii.
Ne basikala babona kamakhwako baenja Wele mumani nono.
Wakakumbuka kuwa Mungu ni mwamba wao
Ne becha khumanya bali Wele ali lulwanda lwabwe.
na Mungu aliye juu ni mkombozi wao.
Asante baba. Banya Wele oli mungaki niyo muwonia omwesekino syabwe.
Mwanzo 18.
Mwanzo 18
Mstari wa 3, mstari wa 7
na 10.
Tuanze na Mwanzo 18 mstari wa 3. Biblia inasema hivi.
Ebanki alibole.
Akasema, Bwana wangu,
Kabola lumwami wange.
kama nimeona fadhili machoni pako na kuomba,
Alikamba linafukilikhe mumoni chohe khusaba,
usinipite sasa mimi mtumwa wako.
okhicha wambirakho tese omurumikhi wo.
Mstari wa 7. Ibrahimu akapika mbio
Ibrahimu kachima chimbilo kacha musye busyo byayo byewe
kwenda kundini, akaleta ndama wa ng'ombe aliye laini
mala karule emosi ya ng'ona
mzuri, akampa mtumishi,
endayi mala kawa omurumikhi w'omwami
naye akahimiza kuiandaa.
maana ye kakibwa kabolako nonokho king'one sisakhio
Hapo mstari mwingine ulikuwa mstari wa 10 nao unasema, akamwambia, hakika nitakurudia wakati huu mwakani,
10. Kamubolela ali alino mubungalikhe nja khukhukalukhila khukhubona lundi kumwaka nakuwele anelolelela
na tazama, Sara mkeo atapata mwana wa kiume.
omusara omukhaye wowo acha khunyola omwana wesisobele.
Sara akasikia mlangoni pa hema iliyokuwa nyuma yake.
Sara kawulila enyuma we kumulyango mulwiki
Amen.
mara kachekha. Bwana asifiwe. Biblia hii inakusa vitu viwili, inakusa madharau na inakusa kuvunja madhabahu. Bwana asifiwe. Unapoangalia katika kitabu nilichosoma Zaburi 78, unasonga tu, unasonga tu, kama uko kule unasonga. Saa hii hakuna hata maombi, tunaenda kuomba polepole. Leo hakuna kung'ang'ana, lakini kama kuna madhabahu itafunjwa, si inafunjika tu. Praise God. Hao wana wa Israeli walipokuwa nchi ya Misri waliteseka. Neno linasema walipepeshwa kazi ngumu, walifanya kazi ya matofali, hawakukuwa wanalipa vizuri, lakini kuna kitu ambacho walikuwa wanapewa, walikuwa wanapewa kanyama. Bwana asifiwe. Na Mungu aliposikia kilio chao ili awaokoe, awaondoe kwa hiyo wana kwa wale Wafilisti, Mungu akawapa kibali kupitia kwa Musa, wakasonga. Lakini neno linasema walipofika njiani walianza kunungunika. Wakamwambia, kwani umetutoa kule tukuje tukufie hapa? Hatuna maji hapa, ni jangwa. Hata hapo wewe ukatafuta chochote kikapatikana, hakuna chakula chochote. Kwa nini ungetuacha huko? Neno linasema Mungu akawapa maji katika mwamba. Haleluya. Wakasonga, wakakunywa maji, wakatulia, wakasonga. Wakaambia hapa tunakufa njaa. Neno linasema Mungu akawapa mikate. Mikate ambayo hawakuisonga, hawakuitengeneza. Mungu aliwalisha mikate. What does that mean? Kuna vitu Mungu anatupa bila nguvu zetu.
Yes.
Kuna vitu Mungu anatupa bila sisi kung'ang'ania.
Oh, hallelujah.
Lakini ikiwa kwa imani tunamuuliza anatupea. Bwana asifiwe. Na walipopewa mikate wakasema tumechoka. Kule tulikuwa tunakula nyama. Musa, tunataka waambie aliyetutoa huko tunataka nyama.
Nyama.
Mungu akamwambia Musa, nimesikia hawa watu. Neno linasema aliwapa nyama mpaka wakakula ikawashinda. Akamwambia sitawapea mara moja, nitawapea mpaka iwatoke. Na neno linasema walipokula hizo nyama walishiba, wakanona. Hawakujua Mungu amechoka na wao. Kuna watu Mungu amewapa vitu lakini amewaongojea.
Oh, Jesus.
Kuna watu Mungu amewainua lakini amewaongojea, amewapa muda. Haleluya.
Hallelujah.
Mstari wa 61 ikasema Mungu alikasirika akawaua wote wanono.
Wote.
Praise God. Kuna watu wanapopata wanaanza madharau. Kuna watu wanapopokea wanaanza matusi. Huyu ndugu yangu aliye hapa amewahi kuwa ni mtu anatafuta siasa, ni mwanasiasa. Na hii jambo naongelea najua. Kuna watu wanakuja wanapopewa wanaanza kudharau waliowaweka hapo. Praise God. That's against God's doing. Na ikiwa kutakuwa na watu wa Mungu wasimame kwa ukweli, watu kama hao wataondolewa. Praise God.
Amen.
Neno likasema waliwaondolewa wakauawa. Licha walikuwa wamekula wamenona, walijitakia miili yao wamepata, na wakaanza kiburi tena.
Jesus. God.
Mungu akasema wacha mtajua mimi ndiye Mungu. Na alipowaua hao waliosalia wakaona,
Jesus.
wakajua kweli huyu ndiye Mungu ambaye ni mwamba. Praise God. Unapopitia shida kwenye ndoa, Mungu akikuinua usianze kujiona umefika. Ijumaa tulipokuwa hapa, tulipomaliza maombi, we had a wonderful deliverance service in this church. Hapo ndani. Mvua huwa inanyesha every Friday, haikunyesha this Friday.
Haikunyesha.
Bwana asifiwe. Na tulipoanza kuvunja madhabahu, Mungu alivunja. Na nilipokuwa nikimalizia maombi, Mungu akanikumbusha nena kwa hili jengo. Our brother is a sign. Na hii ndio nilikuwa nataka Mungu afanye. Mungu anaenda kutuma watu one by one hapa. Hatutawatafuta. Praise God. Ili jengo litaisha kwa miujiza. Don't think haitaisha. Wale wenye walisema haitaisha, let them see how God will do it. Mungu anaenda kutuma mtu one by one mwenyewe. Atakuja na kuwekeza hapa. Na yeyote atakayeweka hapa hatabaki jinsi alivyokuwa.
Oh yes. Hallelujah.
Praise God. Kwa maana Mungu anapokuinua, angalia alikuwa kutoa. Angalia wenzi wako waliokusimama na wewe. Nilipokuja hapa nikaona hakuna misumari na wanasema watatafuta ndio wapige, nilikasirika. Nikasema I'm going for the nails, twende. Nikatuma maka, kwenda angalia misumari ukopi hapa sokoni hatunyimwi. Pikia Mama Kevina, wakapikia Mama Kevina kwa na misumari na mabati. Bwana asifiwe. Nikamwambia kama Mama Kevina hana misumari. Sometimes Mungu anafanya vitu. Kwa maana wengine mkienda kwa Mama Kevina hata mnasahau kulipa. So Mungu akaondoa huko ikakosekana. Praise God. Lakini tulipoenda na huyu kufika kule ananyamaza, anataka mimi niongee, na mimi nikaongea tukapewa. Bwana asifiwe. Lakini Mungu ameniambia tunalipa leo. Praise God. Ili vitu vingine vikuu. Unapoangalia kuna kitu mimi nilijifunza nilipoambia Mungu lazima niweke mabati kwa kanisa, nitoe kwa kanisa ndio nianze kujenga nyumba yangu. Nyumba yangu ilijengwa kwa miujiza. Praise God. Even now people are speaking now, indeed God is doing something. Nilipokuja tukajaribu kupika hapa tena, Mungu akafangua kwangu kukapikwa pia mabati. Kuna aibu ilikuwa imewanaongelea, Mungu akafuta. Na kuna kitu moja mimi napenda. Napenda kuinua watu katika haya madhabahu. Napenda kanisa hili iwe na watu wakubwa. Napenda kanisa hii iwe na watu watakaosongesha milima.
Oh yes.
Unaona leo nilikataa kuvaa shoes. Watu wanashangaa leo apostle amevaa open. Hii open hiki naongea kwa maisha ya mtu. Kuna msichana wangu amesema, baba, utakanyakeko tunayo kwa madhabahu. Ndio hii. Na mke wangu akaniambia ninapendeza nikivaa. Praise God. So wanawake ndio kioo cha wanaume. Na familia ni watoto ni silaha katika familia. Mwaisoma hapo? Nosala bana bakali wasale security. Wacha mtu akuchokose na una watoto 10. Wewe jifanye tu na uanguke watoto wakuje. Praise God. Utaona pia nitakuwa hapo. The Bible says watoto ni silaha. Na wanasiasa waligundua watoto wakiwa wengi ndio ubwami. Lirambo buli bubwa. Wakasala kinani ya buli bubwa. Esikunia kihembe kimikali ne chikura chiba chika. Ichiba chila busa. Sebasoma ta bakhonula semwasoma sindu sicha bakhasoma ta. Praise God. Kuna vitu lazima tujiangalie. Na kuna vitu Mungu ametupea, lakini tumedharau aliyowatumia. Wale Mungu anaweza tumia mtu maskini akuja kwa maisha yako afikiria hawezi fikisha wewe penye unataka. Umdharau. Kuna siku moja mtoto mmoja aliniambia, niliona gari nyeupe, niliota gari nyeupe. Na kitu kaniambia wacha nifuate maono ya mtoto. Na nikaanza kuomba hilo swali. Haikuisha siku tatu, kuna mzee from Machwele akaniuzia gari nyeupe. Ilionekana mzee lakini nini? Lakini yale mtoto aliniambia hii gari siku moja itapepa mama fulani kanisani, itakuwa inasaidia watu, na ilifanya. So kuna vitu Mungu anaweza tumia kiumbe dhaifu kuleta maono yako. Mungu anaweza tumia mtu mwenye hata hajaokoka kukuonyesha Mungu amekupea kitu wewe mwenyewe umekataa kuchukua. Mungu anaweza kutumia mtu ujue ndoa yake imepona, lakini wewe umekatalia kwa ugonjwa. Olikakasa kano ubwange buno. Na wele kakuwonia khale. Ewe khuwona baluli bubwo. Bwana asifiwe. Mungu alikutoa kwa level ya chini, lakini wewe ungali unaona hiyo ni level yako. You are comfortable. Bwana asifiwe. Abrahamu alipoona watu watatu wamesimama nje ya lango yake, neno linasema ukianzia hapo, akawaendea akawaambia, bwana zangu, naomba leo msinipite. Do you get that mind? Abrahamu alijua alikuwa na shida, alijua hana mtoto wa ahadi aliyeahidiwa, na alipoona hao watu watatu akasema huenda leo ndio siku yangu.
Jesus. Yes, oh yes.
Na ndipo aliwasihi akasema, msinipite leo, msinipite.
Jesus.
Mwanamke hakujua siri.
God of grace.
Mwanamke alikuwa kwenye uwanda, kwa jikoni. Na waliposema, walipokubali, neno limesema akakimbia kwa mifuko yake, akatafuta ndama aliye mzuri na aliye laini ili aweze kumleta, akapita watumishi wa Mungu.
Jesus.
Kumbe walikuwa ni malaika. Alipoleta ile ndama laini, malaika wakamwamuru aitoe kwa Mungu. Bwana asifiwe. Lakini kuna kitu kinafuata baada ya dhabihu. Miujiza waandamana na dhabihu.
Mm-hmm.
Abrahamu alipoitoa akaiandaa, yule malaika mmoja akasimama akasema, mwakani wakati kama huu nitakutembelea tena, na mke wako Sara atakuwa ananyonyesha tena, sio mtoto wa kike, ni mtoto wa kiume.
Oh Jesus. Mm-hmm. Oh yes. Isha. Mm-hmm. Kiume.
Praise God.
Amen.
Unataka nani akutabirie? God can send a stranger to give you prophecy.
Very true.
Mungu anatuma mtu haukuamini na analeta unabii wa kwako. Mungu anatuma mtu haukutarajia, analeta ufunguo wa kwako.
Oh Jesus.
Nimewambia I am a living testimony. Hiyo nyumba yangu aliyeitoa maono ni Mkatolika.
Kutikalo ndokati sabukananga tabali kutika. Kama yeso chimbilo ne pikipiki paka Mungu alipa pebola ne kurofa. Encho ne kurofa hungaki. Almost. Lakini wakati ule Mkatolika alichora plani nikaona amechora ghorofa. Praise God. Na yeye alikuwa anafuata miujiza. Kwa maana kuna siku alitoa dhabihu nikiwa siku watoto wake walikuwa wamepakawa. Watoto wakafunguliwa, mmoja ni mwalimu. Na wale watoto wakamwambia, papa, fuata kwa huyo mtumishi wa Mungu ufanye kitu tupanuke. Kwa maana walipoweka msingi, wakichimba msingi, yule injinia akakimbia na mifuko 5 akaweka kwa foundation. Na Mkatoliki naona kama ni rawai na kano. Kumbe wanafunuliwa, wana ufunuo wa kuteka baraka na kunena ulinzi kwa watoto wao. Wanajua ya kwamba kuna Mungu anaye.